Na mimi nataka niseme hivi, hii vita hatutaishinda kwa mazishi, kwa harusi, sijui wapi. Hii vita tuko na wale ambao wamepatiwa kazi na jukumu ya kufanya hiyo kazi, na mimi naamini na nafikiria Wakenya wengi wanaamini ya kwamba wale ambao wamepatiwa hiyo kazi wako na uwezo wa kufanya na kutekeleza hiyo kazi. Tunaelewana wenzangu? Okay? So hii mambo ya kila mtu kila siku kila siku unaongea. Niliona mwingine akisema sijui nimeiba mali ya nani. Mimi namwambia wewe, tembea hapa hapa Karura Forest hapa, ofisi ziko hapo, kwenda useme Uhuru kile ameiba, shida iko wapi jameni? What is the problem? Lakini hii mambo ya kutishatisha watu ati kwa sababu umetaja kitu kwa mazishi, huyo mtu ambaye amekufa hata kusaidia, yeah? Ule mtu ambaye ako na uwezo wa kukusaidia ni DCI. Kwenda upeleke huko alafu useme nimepeleka kesi hii kulingana na Uhuru Kenyatta sijui ameiba nini. Sawa. Nani amekuzuia? Lakini hii mambo ya kutembea tembea kila siku kupiga piga maneno maneno, what inasaidia nani? Na what you have to fear? Kwa sababu hata ukija uambiwe umefanya makosa, si utapata nafasi ya kujitetea? Au ni namna gani wenzangu? Na kama bado unaendelea kuambiwa ya kwamba bado umefanya makosa, si uende utafute wakili ndio uende kotini, ndio usimame mbele ya koti useme huyu amesema nimeiba, lakini mimi na wakili wangu, hii ndio ushahidi wangu ya kwamba mimi siku. Why do we have to take it to funerals? Yeah? How is it helping anybody? Anyway, hiyo ni moja.